Wazee, huyu ni Serengekete bwana, ni mwalimu bwana, ametoka Dar es Salaam, amekuja hapa, amechukua pambano la ghafla dhidi ya mpinzani wake mkubwa au mwalimu wake wa zamani Kwata Mwizi. E bwana, hapa alikuwa ni Marijoni. Kwata Mwizi atoke salama, ila isipokuwa Kwata Mwizi aeke 15,000, Serengekete Serenge mabao aeke shilingi 10,000. E bwana, full time bwana, Serengekete ameshinda 3, Kwata Mwizi 2, 3-2. E bwana mwalimu, bwana Serengekete, hongera sana kwa pambano lako la leo.
Shukrani sana kamanda wangu.
Unazungumziaje pambano lako la leo na umemchukua vipi mpinzani wako?
Pambano langu lilikuwa zuri la ushindani kwa sababu kwa hapa Dodoma mpinzani kidogo ananipa challenge ni Kwata Mwivi na Simba Domo. Kuna kidogo ananipa challenge. Ila Kwata Mwivi yeye hajiendelezi. Yaani yeye yuko pale pale, yani hajiendelezi. Yaani inabidi mabao sasa yashabadilika. Watu sasa tunacheza mabao kweli kweli, sasa bwana. Na Kwata Mwivi aonyeshe ushindani. Yaani sasa inabidi akague sana. Yeye Kwata Mwivi anasikia ngoma zake za zamani, anajua sasa atafua kila mtu. Watu sasa tumebadilika sasa hivi. Serengeti wa kipindi kile huyu sasa ni mwalimu. Kwa hiyo lazima aende.
Kwa hiyo unasemaje kwa hiyo ndo Kwata Mwizi tu au fundi yote Dodoma apite mbele kwa mkataba?
Ni kwa yote Kasoro baadhi yake tu, hii ni kwa wote Dodoma, wasiwe sare, Ojei watoke salama. Kasoro Simba Domu na Obadia Kea.
Bwana kamandango, hongera sana bwana, chukua kombe lako la kiasi 25,000.
Bwana ni hapa 25,000. Nitoka kumkaba Kwata Mwivi Lwambano Omarion atoke salama. Hii hapa inatosha kabisa chips dali.
Hongera sana bwana.